Hello, habari za saizi. Karibu sana katika somo letu la leo. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe na kuandika comment kuhusu somo letu la leo endapo umelipenda, ili niweze kujua kwamba niandae somo la namna ipi tena wakati unaokuja kwa ajili ya kuweza kukusaidia zaidi. Naitwa Teacher Kidaha. Tunazungumzia kuhusu kiwakilishi cha he ambacho kinamwakilisha mwanaume au mtu wa kiume. Sawa? Inaweza ikawa ni she, lakini pia inaweza ikawa ni he. Vyote vinafanana, lakini he yenyewe inatumika kumwakilisha mtu wa jinsia ya kiume, kwamba he yeye, kwamba him yeye. Sawa? Him maana yake ni yeye, kwa he him, she her. Okay? Kwa mfano kama hapa tuangalie sentensi fupi fupi ambazo unaweza kuanza na kiwakilishi cha he. Tumemficha huyu mtu jina, anaweza kawa labda ni John, anaweza kawa Muhammad, kwamba Muhammad can do, Muhammad has two kids, Muhammad will go. Lakini hapa tunatumia kiwakilishi cha he badala ya kutumia jina la mtu mwenyewe. Kwa hiyo ni kiwakilishi ni maneno ambayo yanakaa badala ya nomino. Nomino ni majina ya vitu, mahali pamoja na majina ya watu. Okay. Kwa mfano, he is handsome. Inaweza ikawa labda ni Juma is handsome. Emmanuel is handsome. He is handsome, ni mzuri. He will go, atakwenda. He will go, atakwenda. He will come, atakuja. He can do, anaweza fanya. He can cook, anaweza pika. He has two kids, ana watoto wawili. He has a car, ana gari. He has a house, ana nyumba. He mara nyingi inaenda na has. Sawa? Kiwakilishi cha he, she, it na jina na nomino yote ile inapoanza kwenye sentence. Okay? Inafuatwa na has badala ya have. Okay? Lakini have inaenda na kiwakilishi cha they have. They have. You have. I have. Okay? Lakini kwa he, she, it zinaenda sambamba na has. Okay? He is my friend. He is handsome, kama nilivyoelezea mara ya kwanza. He does, kwamba anafanya. Kwa hiyo nafikiri utakuwa umepata kitu unapoanza na kiwakilishi cha he katika sentence kama kiwakilishi cha jinsia ya kiume. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye katuni hapa, hii katuni ni mwanaume he. Sawa? Thank you guys. Thank you so much.